Timu yetu ifanye vizuri. Mpira siku zote furaha yake ni kushinda, sio kufungwa. Sio, umeelewa? Yaani mtu yoyote ukimwona shabiki wa mpira anaenda uwanjani anatumia gharama kibao, anahitaji ushindi. Sio, umeelewa? Maana mimi ninachohitaji kuambia viongozi wetu wajitahidi, kama kuna tofauti zao wazimalize ndani, alafu na sisi mashabiki tucheze kwenye pati yetu. Sijui naeleweka ninachokiongea?
Wewe unavyoona kani kuna tofauti ndani kwenye uongozi?
Kwa sababu si unaona sasa hivi kuna watu wanaweza kukaa mara mbili. Unajua, umeelewa? Kuna mwingine mtu anakaa akikaa siku mbili Mangungu apepewe.
Okay.
Umeelewa? Akikaa siku ya tatu Mo atakiwi. Sasa hawa watu wanataka tujue wanazijua asili za Simba mpaka wanaongelea vitu kama hivyo. Unajua mimi kuna kitu kimoja, viongozi wetu wasiwachekee watu kama hao.
Ndio.
Umeelewa? Wanaenda kuiharibu timu yetu. Unajua sisi my friends ndo tunaharibu timu. Mimi nakupa.
Okay.
My friends wakubwa ambao kwenye Simba yetu ndo tunaharibu timu yetu wenyewe. Unajua muda mwingine tukalaumu viongozi, lakini kumbe my friends nao wanachangia. Umeelewa? Kuna kipresi kimeanzishwa juzi kati tu hapa. Mimi nakiongelea.
Kiongelee kidogo.
Umeelewa? Wamekaa kikundi ambacho wakakurupuka kuongea. Unajua kwenye kuongea unabidi usikurupuke. Unabidi uongee fact. Umeelewa? Leo mtu anaenda kukaa na kwambia mtu fulani hafai. Umeelewa? Japokuwa yeye mwenyewe vile vile hafai. Sijui naeleweka ninachokiongea. Yaani sisi my friends leo tumechukuliwa kama sisi ndo yani kama tuseme ndo tegemeo la timu, sijui unanielewa?
Kama wenye timu.
Kama wenye timu, umeelewa? Kuna mtu anaweza akazijua asili za klabu anazipeka sehemu nyingine, sisi wenyewe my friends. Leo kuna kijiwe kina mashabiki wa Simba na Yanga. Umeelewa? Maana yake shabiki wa Simba anaweza kampelekea siri za shabiki wa Yanga. Maana yake unatoa Simba wewe unapeleka kwa mashabiki wa Yanga, yule naye anapeleka kwa viongozi wake. Unakuta kumbe sisi ndo tunaharibu timu. Sijui naeleweka, sijui ninachokiongea. Yaani sisi my friends tuheshimu na tuheshimu mipaka yetu. Sio tunakurupuka. Kama
Ukisema hivyo inamaanisha kabisa kwenye uongozi kuna shida.
Uongozi unaweza ukawa hauna shida. Unajua hakuna binadamu.
Hauna una.
Nisikize vizuri. Sisi my friends ndo tuna shida baadhi. Umeelewa? Wanatengeneza majambo yao ili kuivuruga safu ya uongozi wa Simba. Ndio ninachokimaanisha mimi hapa, naomba mnielewe vizuri. Viongozi wanaweza kuwa na matatizo, lakini